Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon? Mfuatiliaji wa MCL Digital, bado tuko pamoja katika mwendelezo mzuri wa riwaya yetu, hadithi nzuri ya kusisimua yenye kisa chenye hisia nyingi ndani yake. Hadithi inaitwa Mwanamji, inaandikwa na Beka Mfaume. Leo ni sehemu ya pili. Msomaji wako naitwa Innocent Mashauri. Ilikuwa ni taarifa ya kutoendelea na shule. Ilianza nikiwa chumbani kwangu nikiandaa vifaa vyangu vya shule baada ya kipindi cha likizo ya mwaka kufika ukingoni. Niliposikia baba akiniita, aliniita akiwa chumbani kwake. Sauti yake ilinifikia kupitia uwazi unaotokana na nyumba yetu kutokuwa na dari. Nilimuitikia. Nikatoka chumbani kwangu na kwenda chumbani kwake ambako niligonga mlango kabla ya kuingia. Nilimkuta akiwa amekaa kwenye kochi dogo. Usoni hakuwa na furaha. Nikaingiwa na hofu huenda kumetokea msiba unaohusu familia yetu. Nikawa nimesimama mbele yake kusubiri kuambiwa nani aliyefariki. Mwanangu Sam, alisema kwa unyonge sana. Alipenda kuniita kwa kulifupisha jina langu. Nikawa sikumbuki lini mara ya mwisho aliniita mwanangu. Kwa uzito wa kuitwa mwanangu nikahisi kuna jambo zito natakiwa niambiwe. Nikatulia na kumwangalia. Alisema, utalazimika uache shule. Niache shule? Nilijiuliza kimya kimya huku nikiwa siamini nilichoambiwa. Nikamwangalia kwa mtazamo wa kutaka maelezo zaidi. Akawa ametulia bila kuongeza neno. Nikakivunja kimya kwa kumuuliza, kwa nini? Pamoja na kumuuliza hivyo hakunijibu haraka. Nadhani alikuwa akitafuta neno sahihi la kunituliza pindi nitakapoanza kutoa sababu. Alisema kwa unyonge wa sauti yake ya chini, hali yetu ya kifedha sio nzuri. Uwezo wa kukuendeleza kukusomesha katika shule unayosoma hatunao tena. Nimeongea na mjomba wako akufanyie mpango wa shule anayofundisha ili ukajiunge nayo. Shule aliyoitaja ipo chini ya halmashauri ya wilaya, na kweli mjomba wangu alikuwa ni mwalimu wa shule hiyo. Moja ya sifa kuu, shule hiyo haijawahi kutoa ufaulu hata mwanafunzi mmoja kumpeleka kidato cha tano toka imeanzishwa. Kasoro nyingine ni majengo ya shule hiyo yalikuwa yamechakaa na kila kitu kilichakaa pamoja na madawati yake. Nikauona utofauti mkubwa kati ya shule niliyokuwa nikisoma na hii anayonieleza. Sina uhakika kama nilitingishika baada ya kuambiwa hivyo, lakini naamini nilisimama kama mtu aliyepigwa na shoti ya umeme huku nikipepesa macho kumwangalia baba. Nikasome shule ile? Nilijiuliza huku nikiwa siamini nilichoambiwa. Taswira ya wanafunzi wanaosoma hiyo shule ikanijia, ni ya jamii ya kimasikini kama ilivyokuwa yangu. Mazingira ya shule yalishabiana na wanafunzi wake, wote ni duni, pamoja na kupishana umaridadi kwenye uvaaji wao wa sare, lakini wengi walivaa sare zilizochoka. Nikakosa uhakika wa kujua kama wote walikuwa wakivaa viatu wakati wa kwenda shule. Zilikuwa ni shule mbili tofauti, ni kama asali na shubiri. Shule ninayosoma ambayo sasa hivi naambiwa nisiende tena, wanafunzi wake wote ni nadhifu kama nilivyo mwenyewe, japo natoka familia maskini. Madaftari na viatu tunavyotumia viliendana na hadhi ya shule yenyewe. Wanafunzi wote tulikuwa na muonekano wa kielimu na hata fikra zetu zilitegemea kujiona ni wasomi. Muda mwingi ulitumika kuzungumza kwa kutumia lugha ya Kiingereza hata pale tulipokuwa kwenye mabweni. Hapa leo baba ananiambia nisiendelee na shule hiyo na ananipa mbadala wa shule ya kwenda kujiunga nayo. No way. Nilijiambia siwezi kusoma shule anayotaka nikasome. Nilitaka kumuuliza kuhusu pesa zilizouziwa shamba zimefanya shughuli gani nyingine hadi aniambia hakuna pesa ya kuendelea kunisomesha. Hata hivyo, huo niliuona ni utovu wa nidhamu kuuliza swali la aina hiyo. Kwanza sikujua ni kiasi gani walicholipwa katika kuuza shamba hilo, lakini pia sikujua alikuwa na shida zipi zilizohitaji kutatuliwa na pesa kabla ya kuliuza shamba hilo. Baba alikuwa akijua maana ya elimu, ingawa mwenyewe hakubahatika kupata elimu ya kutosha, lakini pia alikuwa akijisikia ufahari katika mji huu wa Mvomero kuona mzazi anayesomesha mtoto wake kwenye shule inayosifika kutoa elimu nzuri. Kwa mawazo haya nikaamini baba alizidiwa na gharama za shule alizonilipia Zilishakuwa mzigo mkubwa asiomudu. Nilikiri moyoni shule ninayosoma ilijaa wanafunzi wenye wazazi waliokuwa na hali njema ya maisha, hali ambayo ni tofauti na hii walionayo wazazi wangu. Uduni wa maisha ya wazazi wangu ulipaswa nijenge hofu tokea awali kuwa wasingeweza kudumu kuendelea kunisomesha. Laiti hilo ningejikita nalo mapema, nadhani ningeweza kujua namna ya kukabiliana na hilo ili nisiendelee na masomo katika shule hiyo. Nilikuwa na tabia ya kujiamini, na niliamini kujiamini huko kungewezesha hata kutengeneza mazingira ya kukabili uongozi wa shule hiyo tokea mapema. Najua ningeitumia fursa hiyo kuwapa somo la kuielewa hali ya wazazi wangu ilivyo. Niliamini wangekubali kuniandalia mazingira ya mapema na kunipunguzia ada hata kabla ya kujitokeza hili. Nilipendwa sana na walimu kutokana na uwezo wangu wa kufikiri na kuyamudu masomo. Uwezo huo uliwafanya walimu wanikabidhi majukumu mbalimbali ya kuwaongoza wanafunzi wenzangu katika mambo tofauti. Na kama hiyo haikutosha, nyota yangu ilipong'aa zaidi, nikapewa unahodha wa timu ya mpira wa kikapu iliyopo shuleni. Ingawa nilikuwa na umri mdogo, lakini niliweza kuwaongoza wachezaji wenzangu wenye umri mkubwa wanaosoma elimu ya juu kidato cha 5 na cha 6. Mazingira hayo yalinifanya niwe maarufu shuleni, na ndiyo yalinipa matumaini makubwa kuwa kama ningeitumia fursa hiyo tokea awali kwa kuwaambia uongozi wa shule kwamba wazazi wangu ni masikini na wasingeweza kuendelea kunisomesha kwa siku za usoni, nina uhakika tatizo ambalo sasa hivi baba yangu analizungumzia lisingekuwa tena tatizo. Niliamini uongozi wa shule usingekuwa tayari kumpoteza mwanafunzi mwenye kipaji cha aina yangu kirahisi namna hiyo. Niliingiwa na hofu kulipeleka tatizo hilo wakati huu shule imefunguliwa tena kwa muhula mpya wa kuingia kidato cha 4. Nilihofia uongozi wa shule usingekuwa tayari kunisikiliza, wasingenielewa. Kitu ambacho kingechangia kutonielewa ni wakati wote wa miaka 3 niliyokuwa hapo shuleni ni kujifanya na mimi nimetoka kwenye familia yenye uwezo. Nilimwambia baba nikiwa bado nimesimama, kama hali ndio hiyo baba, wacha nikatafute maisha kwingineko. Baba alishtushwa na kauli yangu. Unasemaje? Aliniuliza kama mtu aliyekuwa hajanielewa. Baba, siwezi kwenda kusoma ile shule anayofundisha mjomba, nilimthibitishia. Nikamwona akiishiwa nguvu pale alipokaa. Usidhani kuwa nakataa kukusomesha kwenye shule unayosoma Sam, alisema kwa sauti yenye maumivu, huku nikiamini alikuwa akiongea kwa dhati. Kukusomesha kule ilibidi mama yako auze. Najua, nilimkatisha baba. Najua aliuza shamba lake ili nisome, lakini kama uwezekano wa kuendelea kunisomesha haupo tena, mimi naomba uniruhusu nikatafute maisha mengine. Mafanikio nitakayoyapata yatakuwa ni yenu pia kuliko kusoma kwa shule ile. Niliuliza kama vile nilikuwa nikijiuliza mwenyewe. Baba, hapana, nilimalizia. Mbona baadhi ya shule za aina kama hiyo zinafanya vizuri na wanafunzi wanafaulu? Sio kwa shule ile, walimu wake hawana uwezo wa kufundisha, uwezo hata wa kufundisha lugha ya Kiingereza pia wanakosa. Halafu waje wanifundishe mimi ambaye nimewazidi kuzungumza lugha hiyo? Hapana baba, niruhusu nikatafute maisha, naomba uniruhusu. Kiukweli baba alishusha pumzi ya kukata tamaa, huku akionekana kushindwa kunishawishi kubaki kwenda kusoma shule aliyoniambia. Aliniuliza, maisha hayo utayatafutia wapi? Kwa haraka nilimwambia na kwenda Dar es Salaam. Nilimjibu kwa kumwangalia huku nikitarajia kupata pingamizi kutoka kwake. Nikamwona akisikitika. Aliniambia, mwanangu, Dar es Salaam? Nikamwambia ndiyo. Akaniambia hakufai Dar es Salaam. Nikamwambia kwa nini? Niliuliza kwa kumwangalia usoni. Akaniambia vijana wengi kutoka mikoa tofauti waliomaliza darasa la 7 na hata kidato cha 4 wamekimbilia Dar es Salaam wakiamini huko ndiko wangefanikiwa kimaisha, lakini wameishia kuuza maji barabarani, kuosha magari au hata kutembeza nguo za mitumba mitaani na kazi zingine za hovyo ambazo zimeshindwa kuwasaidia kujenga maisha. Mwanangu, da hakukufai. Nilimwambia baba nitarudi kuanza tena maisha hapa Mvomero endapo maisha ya Dar yatanishinda. Mfuatiliaji wa MCL Digital na simulizi nzuri kabisa ya Mwanamji ikiwa ni sehemu ya pili, unahisi huu ndo mwisho wa Sam kupata elimu yake ya sekondari? Lakini pia baba yake mzazi unadhani atamruhusu kwenda jiji la Dar es Salaam? Una nafasi ya kuendelea kutufuatilia na kuifuatilia simulizi nzuri kabisa katika sehemu ya tatu. Msimulizi wako naitwa Innocent Mashauri. Subscribe Mwananchi Digital.